Okay. Wanaume, jinsi ya kuzuia usikojoe mapema. Jinsi ya kuzuia usikojoe mapema. Okay, kwa nini nimeandaa video hii? Nimeandaa hii video kwa msaada kwa wale wanaume ambao wana changamoto ya kukojoa mapema ama kuwahi kumaliza kabla ya tendo. Sasa swala la kukojoa mapema limegawanyika katika sehemu mbili. Cha kwanza lipo kisaikolojia, lakini pia la pili lipo katika mwili kama mwili. Upande wa mwili ni shida ambayo mtu anakuwa nayo katika mishipa yake ambayo inamsaidia kuweza kuhimili tendo kwa muda mrefu. Mishipa hii inapokuwa imelegea, inaweza ikapelekea mwanaume akapata shida ya kuwahi kumaliza. Na ndio maana tunashauri sana mwanaume anapokuwa anapitia changamoto hii mfululizo miezi mitatu, anatakiwa aweze kupata matibabu ama anatakiwa aweze kupata dawa kwa ajili ya kuweza kuondoa tatizo hili. Hivyo basi, kwa nini nimekuandalia video hii pia wewe mwanaume ambaye unayepitia changamoto hii. Cha kwanza nataka nikupe tips namna gani ambavyo unaweza ukaepukana na tatizo hili. Cha kwanza ni katika ubongo wako ama katika akili yako, vile ambavyo unaelewa swala la kuwahi kumaliza tendo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambacho unataka kiweze kukifanya ama uweze kufanya mwanaume ambaye unapitia changamoto hii ni kuweza kubadilisha mindset yako, kuweza kubadilisha mtazamo wako juu ya changamoto hii. Changamoto hii inawezekana ikatibika. Kama hautohitaji matibabu ya kimwili, nifuatilie kupitia mbinu hizi niweze kukusaidia. Maana yake ni kwamba ondoa mtizamo hasi ule ambao unao juu ya swala la kuwahi kumaliza kila unapokutana na mwenza wako, lakini dhamiria kwenda raundi zaidi ya moja. Kisaikolojia, mwanaume ambaye amezoea kumaliza tendo ama kuwahi kumaliza tendo, katika akili yake taarifa ama katika ubongo wake taarifa huwa inapelekwa na inatafsiri kwamba yeye ni mwanaume ambaye anaishia raundi moja tu. Sasa hali hii imekuwa ikiwasumbua wanaume wengi na kuwafanya wajione vile kama hawastahili kuweza kushiriki tendo la ndoa, na wengine wamekuwa wakiogopa hata kuweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo badilisha mtazamo wako, amini kwamba unaweza ukaenda raundi zaidi ya moja. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, pindi unaposhiriki tendo la ndoa, unapowahi kumaliza, kinachofuata baada ya hapo ni nini? Usikae tu, usiamue kujifunika shuka. Baada ya hapo unaweza ukaendelea na maandalizi ya hapa na pale. Unaweza ukawa unamshika hapa mwenza wako, unamwandaa kwa kumpapasa papasa maeneo fulani fulani. Mnaweza mkaendelea kula denda, mnaweza mkaamua kwenda kuoga. Hizi ni tips ambazo zitakusaidia wewe kuweza kulifanya tendo la ndoa kwa mwendelezo. Ninaposema kubadilisha mindset yako, wanaume wengi wameathiriwa na tatizo la picha za ngono. Katika picha za ngono unaona mwanaume anashiriki tendo la ndoa dakika 40 lisaa zima. Kwa hiyo unaamini kwamba na wewe ili uweze kushiriki tendo la ndoa unatakiwa ushiriki tendo la ndoa dakika 40 ama dakika 30, kitu ambacho sio kweli, na katika sayansi ni jambo ambalo haliwezekani.
Muda ambao mwanaume anaweza akaenda muda mrefu zaidi kwa tendo la ndoa na ni muda ambao anaweza akamtosheleza mwanamke yeyote yule ni muda usiopungua dakika 15. Lakini katika hizi dakika 15 tunashauri mwanaume atumie muda mrefu sana kumwandaa mwanamke kabla hajamuingilia. Narudia tena, mwanaume anatakiwa atumie muda mrefu sana kumwandaa mwanamke kabla hajamuingilia. Kwa kufanya hivyo itamsaidia kwa kiwango kikubwa sana. Pindi anapokuwa anamwandaa mwanamke, na yeye pia anatengeneza mazingira katika mwili wake na katika ubongo wake wa yeye kuchelewa kumaliza zaidi na zaidi. Kwa hiyo maandalizi ya muda mrefu yanachangia sana mwanaume kuchelewa kumaliza na inakutengenezea ujasiri wa hali ya juu. Lakini pia ukimwandaa mwanamke wako kwa muda mrefu, atafika kileleni kwanza kwa njia ya maandalizi kabla hata hujaanza kushiriki naye tendo la ndoa. Kwa hiyo ni moja ya vipengele ambavyo mwanaume unaweza ukavitumia. Sasa katika kuweza kushiriki tendo, nini ambacho kinachotakiwa kifanyike mwanaume unapoanza kushiriki tendo la ndoa? Hapa nina mfano wa uume. Unaweza ukaona huu ni mfano wa uume ambao huwa ninautumia muda mwingi sana kuweza kuelekeza. Moja ya sehemu kikubwa sana ambayo ina miisho ya fahamu ni katika hiki kichwa cha uume ambacho nakiona hapa. Hiki kichwa cha uume. Kichwa hiki kina miisho ya fahamu mingi sana, na muda mwingine mwanaume anaweza akafika kileleni mapema zaidi pindi ambapo anapokuwa amenyonywa kichwa hichi au amechezewa mazingira haya kwa muda mrefu. Na hata wale ambao huwa wanajichua kutumia mikono, asilimia kubwa huwa wanasugua ili eneo la kichwa. Hivyo basi, ninachoshauri ni nini? Pindi unapoanza kushiriki tendo la ndoa, uume ukiwa umeingia kwa mtazamo huo, peleka uume wako mpaka mwisho. Baada ya kupeleka uume wako mpaka mwisho umefika, badala ya kuanza ku pump in, ile ingiza toa, ingiza toa, kinachotakiwa kifanyike ni nini? Kinachotakiwa kifanyike baada ya hicho kitu ni kwamba usiruhusu ule msuguano wa ingia toka, msuguano wa ingia toka. Badala yake unachotakiwa kukifanya, uume ukiwa ndani, anza kukata kiuno kwa namna hii. Unapokuwa unakata kiuno, ule uume utakuwa unazunguka zunguka maeneo tofauti tofauti, unasugua maeneo tofauti tofauti katika ule uke wa mwenza wako ama uke wa mke wako. Kwa hiyo kitakachofanyika ni kwamba unapokuwa unakata kiuno chako na uume wako unazunguka zunguka, unagusa gusa, unasugua maeneo mbalimbali, mwanamke anaweza akafika kileleni kwanza kabla wewe hujafika. Lakini wakati huu unasugua, unazungusha kiuno chako badala ya kutokuruhusu msuguano, kuna kitu kinaitwa ina multiple stimulation. Maana yake unatakiwa utengeneze msisimko maeneo tofauti tofauti ili huyu mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi, na wewe usichelewe zaidi kuweza kukojoa, ila umtangulize yeye kwanza afike kileleni. Maana yake what you need to do ni kwamba unaweza ukaanza kunyonya maziwa yake. Mwanamke ambaye kwa asilimia baadhi ya wanawake wana hisia nyingi katika maziwa, sio wote, hapo unatakiwa kuweza kuwa makini. Kuna mwingine hisia zake ziko shingoni humu. Wakati huo ukikata kiuno chako unalambalamba shingo yake, unanyonya nyonya shingo yake, na kwa kufanya hivyo itasaidia kwa kiwango kikubwa mwanamke huyu kuweza kufika kileleni. Wengine wana hisia katika masikio, kwa hiyo na yeye pia kama ana hisia katika masikio itasaidia pia kuweza kufika kileleni kwa haraka zaidi, as long as usifocus tu katika eneo moja la kuingiza na kutoa, kuingiza na kutoa, bali ubadilishe namna yako ambavyo unavyoshiriki naye tendo. Ukifocus tu katika kuingiza na kutoa, utajikuta umewahi kumaliza, huyu mwanamke hajafika kileleni, na mwisho wa siku umekutana na aibu ya kutokumfikisha mwanamke kileleni. Always huwa nasema hiki kitu, Katika 100% za kuweza kumfikisha mwanamke kileleni, unatakiwa umwandae afike kiwango cha 80%. Maana yake mwili wake uwe well aroused, au amefika katika hisia za hali ya juu sana, mwili wake uwe katika msisimko, uwe katika hisia kubwa. Baada ya hapo apate hamasa nyingi, ametoa uteute wa kutosha katika uke wake, na ndipo baada ya hapo uweze kumuingilia. Wakati huo au ameshafika kileleni kwa njia ya maandalizi. Kwa hiyo hapa tunachokifanya ni mahesabu. Ukiweza kumfikisha mwanamke kileleni kwa njia ya maandalizi kwa 80%, ni rahisi sana kumalizia zile dakika 20 kwa ubunifu ambao unaweza ukaufanya wakati huu ukianza kumuingilia. Mwanamke anaweza akafika kileleni kwa njia ya maandalizi, mwanamke anaweza akafika kileleni kwa njia ya msuguano ya mwingiliano baina ya uume. Hivyo basi, wewe mwanaume ambaye ulikuwa una changamoto hii ya kuwahi kumaliza, hebu naomba uzingatie hizo tips zangu ambazo nimekuelekeza hapo. Lakini kama umesumbuliwa na changamoto hii zaidi ya miezi 3, njoo nikusaidie matibabu ambayo yatakayokusaidia uweze kuondokana na changamoto hii na uweze kupona tatizo la kuwahi kumaliza moja kwa moja. Kama uko mkoani, nitakutumia dawa hii kwa njia ya basi, lakini kama uko Dar es Salaam, nina wakala ambaye yuko Dar es Salaam. Kwa wale ambao wako mikoa mingine, natuma kwa njia ya basi. Namba yangu ya simu ni hii hapa ifuatayo: 0765493645. Naomba niweze kurudia 0765493493 645. Hii ni namba ambayo iko WhatsApp, unaweza ukanicheki WhatsApp ama ukanipigia moja kwa moja niweze kukusaidia changamoto yako. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Nikutakie siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki.